Karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kubondi weaving fupi. Cha kwanza hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Jambo la kwanza ambalo natakiwa kulifanya ni hakikisha umesuka nywele yako ya mikono kama hii ambayo unaiona hapa. Baada tu ya kusuka nywele yako ya mikono, unatakiwa kuwa na kofia, gundi pamoja na nywele ambayo unatakiwa kuibondi. Inategemea utakuwa na nywele aina gani. Nywele zipo za aina tofauti tofauti. So utachagua nywele ambayo itakuwa ni nzuri kwako. Cha kwanza, kofia ambayo tutatumia kofia tu za kawaida. It's better ukatumia kofia mbili ukazibanishia kichwani ili kuifanya nywele yako kuwa imara zaidi. Gundi tunayotumia ni gundi ya bonding, gundi tu za kawaida ambazo tunazitumia katika shughuli zetu za kila siku. Cha kwanza utavaa kofia yako kichwani kama hivi unavyoona, kisha nywele yako utaikata vipisi vidogo vidogo na utaipaka gundi kama hivi ninavyokuonyesha. Gundi hii utaipaka katika sehemu hii ya juu kama hivi ambavyo unaona. Na sistimu hii au upakaji huu ndio ambao tutautumia kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Utagandisha upande wa nyuma wa nywele yako. Baada ya kugandisha, utaanzia kugandisha ni upande wa nyuma kuja upande wa mbele. So ni jinsi gani tunagandisha ni kama hivi ambavyo unaona. Nitagandisha nywele yangu hivi. Nitagandisha tena na nyingine, nitachukua nyingine, nitapaka gundi kisha nitaileta kichwani ili kuonyesha jinsi gani tunagandisha nywele hii. Nimekwambia weaving hii tutakayotumia kwa siku hii ya leo ni fupi, na anaye bondi kwa siku hii ya leo ni mwanafunzi wetu. So tunazidi kuwakaribisha sana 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 kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup, malemba, kusuka. Full course utalipia shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Nizidi kukuhakikishia kwamba mafunzo yetu ni ya uhakika na watu wengi sana wamenufaika na mafunzo haya. Kwa utagandisha kama hivi. Watu wengine wanatumia blow dryer ili kufanya gundi yako ishike, lakini pia hata hivi tu unaweza kutumia mikono kawaida na gundi yako ikashika. Lakini pia unatakiwa uwe makini sana wakati una bondi ili usije ukajipakaza gundi sana mikononi, baadaye itafanya nywele yako ijishikeshike iwe na magundi mengi. Yeah, kwa hiyo tutabondi, tutaendelea kugandika mpaka upande wa mbele kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada ya kubandika upande wa nyuma, tutakuja kubandika upande wa pembeni, na pembeni kama maanisha kushoto na kulia, ili kuitafuta ile engo ya upande wa mbele. Aya, tuende tukabandika upande wa pembeni. Tutabandika nywele yetu pembeni sasa, ambayo itakuwa inakuja nywele pembeni hiyo mpaka katikati. Na utabandika ili nywele ikae vizuri kuendana na kichwa cha mtu. Kwa hiyo usibandike bandike. Make sure nywele yako unaipangilia vizuri zaidi. Usijaze sana, usiweke kidogo sana. Na ni rahisi sana sana kama utafata njia ambayo naitumia mimi kwa siku hii ya leo. Yeah. Na tunaendelea kubondi nywele yetu vizuri zaidi. Kwa hiyo tutatumia system hii kubondi upande wote, tutaenda kubondi na upande wa mbele. Kama ambavyo nimekuambia, tutafuta ile engo ya upande wa mbele ili nywele yetu iwe kama ni asilia kabisa. Kwa baada ya kubandika upande wa nyuma na kutafuta ile engo upande wa mbele, itabaki kieneo kama hicho. Tutaanzia upande wa mbele kuja upande wa nyuma. Kwa hiyo utabandika hivi mpaka utakapojaza eneo hili ambalo unaliona hapa, ambalo bado hatujaliweka nywele. Yeah. Kwa hiyo utatumia system hiyo kugandika nywele zako mpaka kumaliza eneo hili ambalo limebakia hapa. Ni rahisi sana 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 na hakuna ugumu wa aina yeyote ile. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa wale ambao watahitaji kujifunza kupitia 06 57 29 26 50 ndio namba ambazo unaweza kuwasiliana nasi. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania, na tunazidi kuwakaribisha sana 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 wanaohitaji kujifunza, na mafunzo yetu ni ya uhakika, no bla bla, no figisu figisu. Yeah. Kwa baada hapo tutamalizia kubandika nywele yetu upande wa katikati. Tukimaliza tu kubandika upande wa katikati, utaichana nywele yako vizuri. Baada hapo utaanza kuipruni nywele yako, sababu kuna sehemu nyingine labda nywele ilizidi, utaipruni kwa kutumia wembe. Wengine wanatumia mashine za kawaida za saluni, lakini pia wengine wanatumia wembe. Na kama haujui kupruni au kama hautoweza, it's better unaweza ukapeleka tu kwa kinyozi akakusaidia kuisawazisha nywele yako ikakaa vizuri zaidi. Kwa baada hapo tutachana nywele yetu. Baada ya kuichana tutaanza kupunguza upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona, tunatumia tu wembe kawaida. Make sure unakuwa makini na wembe usije ukajikata. Yeah.
Kwa baada hapo tutakwenda kuframe, tutakwenda kutengeneza na upande wa mbele ili kuipa nywele yetu frame vizuri kabisa ili ikae kulingana na sura ya mtu wetu. Kwa baada ya kuframe upande wetu wa mbele, nywele yetu itakwenda kupata mwonekano kama huu hapa ambao tutakwenda kukuonyesha. Tutaitengeneza na upande wa mbele, tutakata tu na mkasi kawaida. Huu ndio utakuwa mwonekano wetu wa mwisho. I hope umeenjoy the video, lakini pia I hope umejifunza kitu kabisa. Na upande wa nyuma ni wanafunzi wetu endelea na mazoezi. Tunazidi kuwakaribisha sana Farida Beauty Saluni kwa mafunzo ya uhakika. Mimi niseme asante, make sure una like, una share na usisahau kucomment hapo chini. Tukutane katika video ambayo inafuata. We love you and bye bye guys.